Bwana, habari yako popote ulipo, niite Esco, na unafahamu kwa sasa hivi kuna tamasha la Wasafi Festival linaendelea, na tunaona jinsi ambavyo wasanii wana perform maandalizi ya show zao na vitu kama hivyo, watu wanawekeza kweli kweli. Nikasema ni jambo zuri pia, leo niko studio hapa na ndugu zangu, nipige nao story kidogo, tuzungumze kuhusu burudani, kile ambacho wasanii wanakifanya kwenye tamasha lile. Tunaona jinsi ambavyo wanafanya maandalizi makubwa. Ukimwangalia Rayvanny show zake jinsi ambavyo anafanya, Diamond mwenyewe, Whozu, Billnass na wasanii kibao. So nikasema pia itakuwa ni jambo jema nikaongea na ndugu zangu hapa tukadiscuss kidogo, wao wanaonaje jinsi ambavyo wasanii wanafanya show zao, maandalizi na vitu kama hivyo. So napiga mastori hapa, nianze na Jacob Jamen, nisikie na yeye mtazamo wake ni upi, show anazionaje, kile ambacho kinafanyika, unafahamu eh? Mzee ni aje?
Shwari, mambo shwari.
Kama leo tunazungumza wenyewe, tunahojiana wenyewe kwa wenyewe, au sio?
Napenda nachokisikia bro. Yeah.
Sawa bwana. Nadhani tunaona jinsi ambavyo show inaendelea ya Wasafi Festival. Imeanza Mtwara, imekuja Ruangwa pale Lindi, wameenda Songea na Sumbawanga. So far kwanza, maandalizi ya show kwa wasanii kwa ujumla unayaonaje? Na nadhani umefuatilia pia.
Mi huwa ni shabiki mkubwa sana wa matamasha kama hayo, kwa sababu unafahamu unapatiwa mjumuisho wa burudani kwa wakati mmoja, afu wasanii mbalimbali, so ni kitu positive sana, afu kikubwa zaidi kufanyika kwenye mikoa. Wajua, kwa watu ambao wako interior, hii inawapa urahisi kidogo kuenjoy. Umeshazoea kupata kazi za kimuziki, lakini ni fursa sasa ya kuwashuhudia wasanii uwezo wao kuperform, lakini pia zile hits ambazo mashabiki wamekuwa wakizifuatilia kwa muda mrefu, so ni kitu positive obvious, yeah.
Tunaona ukimwangalia kwa mfano Mtwara, Rayvanny aliandaa jukwaa lake mwenyewe, naona ilikuwa kubwa sana. Ruangwa pale alivyoingia pia akaandaa stage kama ipo kijijini hivi. Baadaye tunaona ikawa show kubwa kweli kweli. Ameendelea na huo utaratibu. Tuzungumze Rayvanny kuanzia Mtwara, Ruangwa mpaka Songea, jinsi ambavyo anawekeza na utofauti wa show zake, una lipi la kuchambua katika hili?
Kwa ujumla naweza nikasema ndicho kitu ambacho kinatakiwa siku zote kwa msanii yote kuwa mbunifu, kwa sababu unafahamu ukitoa hit ama ukitoa kazi nyingi za kimuziki na zikawa na mapokezi makubwa kwa mashabiki. Zamani tulikuwa tumekwisha kuzoea wasanii wanapokuwa wanatumbuiza kwenye stages kubwa kama Fiesta, Wasafi, sijui mziki mnene, nguvu kubwa ilikuwa inawekwa upande wa sound pamoja na stage, lakini sio ubunifu wa wasanii. Yaani tushazoea kwamba atapanda atatumia maybe playback ama atatumia live band basi, lakini sometimes unaweza ukatengeneza historia ama kuacha kumbukumbu kwa mashabiki kwa kile ambacho unakuwa umekidesign kuwapatia kwa kutengeneza utofauti vile ambavyo tumekwisha kuzoea siku zote kwenye kile ambacho unakifanya ama vile ambavyo tumekwisha kuzoea. Naweza nikasema Rayvanny amekuwa na exposure kubwa sana, maybe kutokana na kuwa ni msanii ambaye amekuwa akipata nafasi ya kutumbuiza nje ya Afrika, na hivi ni vitu ambavyo wengi wetu ambao tunafuatilia muziki tumekwisha kuzoea kwa wenzetu ambao wamekwisha kuendelea. Ukitazama matamasha ya wasanii ambao ni wakubwa kwa state na sehemu zingine, hivi ni vitu ambavyo wamekuwa wakivipa nguvu kubwa sana. Yaani stage ni sehemu ambayo inaheshimika pakubwa mno, tofauti na vile ambavyo maybe kutokana na mazingira na vile ambavyo wasanii wanachukulia muziki wao ama nafasi ambapo wanazipata na uwekezaji husika, na naweza nikasema ameweza kuleta challenge. Ni tamasha la mjumuisho wa wasanii mbalimbali, lakini unaweza kuona nguvu kubwa ambayo yeye anaweka kuweza kutengeneza tofauti, lakini pia tumeona mwendelezo wa wasanii wengine kwa hiki kitu ambacho anakifanya, so ni kitu kizuri, na naweza kama nilivyokuambia tangu mwanzo, unamtegemea Rayvanny kumuona on stage, lakini ukienda kwenye tamasha fulani, yani for instance kama sasa hivi ameshatoka sio Mtwara na maeneo mengine, so unaweza kujiuliza kwa Mbeya atakujaje, lakini pia ina challenge mwenyewe kuendelea kuwa creative huku, labda alitengeneza kama sehemu ya kijiji huku, sio kaingia kwa aina hii, sehemu je atakuwaje? So ni mvuto kwa mashabiki, lakini pia inatengeneza hadhi kwa msanii, brandi na tamasha husika. So ni kitu kizuri. Mi napenda sana ubunifu hasa kama nilivyokuambia, tunazisikiza kazi zako, tunazitazama kazi zako. Wewe ni msanii yule yule ambao tunakutazama pia on stage unapotumbuiza, lakini unaweza kutupa utofauti gani ama kutudhihirishia kuwa haubahatishi tu, sio kwamba unaweza kucheza na crowd, mazingira pia unatutengenezeaje?
Kwa Rayvanny hapo Songea tunaona ameingia na stage mbili. Aliingia na ya kwanza akapiga show, alafu ikatoka akaweka nyingine ya pili. Tofauti mkubwa sana.
Unampa ngapi kwenye 10? Ni 10 ya 10, 8 ya 10, 5 ya 10, 7 ya 10, yani tuambie.
Naweza nikasema nampa 10 kwa 10. 10 kwa 10 kwa sababu gani? 10 kwa 10 kwa ubunifu anaofanya, transition, yani muda ambao anaotumia kubadili stage kutoka stage hii kuja hii, lakini pia uwezo wa kutumbuiza, kwa sababu ukiangalia seti zote ambazo anaziweka na energy ya mashabiki, watu wanapata kile ambacho amekitayarisha, na mapokezi ya mashabiki pia yanakuwa ni makubwa. So ni 10 ya 10. Na appreciate kile ambacho anakifanya, na naweza nikasema kadri muda ambavyo unazidi kwenda, wasanii wengine hiki ambacho wanakifanya, tunashuhudia kitu kama hiki kwenye matamasha ambayo ni mjumuisho wa wasanii mbalimbali. So nategemea hata inaweza ikawapa challenge wasanii ambao ni A-list sometimes kuja na matamasha yao afu akafanya vitu kama hivi na kutengeneza ladha zaidi, kwa sababu unajua unatumia muda mchache. Yani saa seti ni nyingi, mabadiliko, ubunifu, lakini mtu unakuta anatumia labda nusu saa kwenye performance, msanii ana hits zaidi ya 20. So tuseme akiandaa tamasha lake afu akafanya vitu kama hivi kwenye mikoa kama mitano, tuchukulie Mwanza, Arusha, Dodoma, Mbeya na sehemu zingine, mwitikio unakuwa ni mkubwa, kwa sababu kile ambacho yani una uhakika na kile ambacho unakifanya, lakini mwitikio pia hata mashabiki unakuwa positive. Yes.
Sawa, tumalize na Simba. Tunaona Ruangwa ameingia na majeneza, ile ilikuwa kubwa sana. Songea hapo ameingia kama gerezani kama mfungwa hivi. Umeona wameandaa stage pale kama kuna maaskari, kuna wafungwa, alafu Sumbawanga ameingia kama master fulani hivi wa Kichina. Kwa hiki ambacho pengine ameanza nacho, unaonaje kwa upande wake?
Kwa Diamond Platnumz kwanza mimi sishangazwi. Yaani sishangazwi na vitu kama hivi, kwa sababu siku zote huyu jamaa hanaga shughuli ndogo. Kitu chochote kwake ni kama vita. Unajua, jina lake ni kubwa, mwezi wake ni mkubwa. So sidhani kama anaweza kana anachukulia poa kitu chochote. Tamasha la Wasafi Festival ni kubwa sana kama ambavyo unaliona. Maybe ukitaka kuniuliza kwenye haya matamasha matatu, kuingia kama kwenye jeneza, kuingia kama mfungwa, kuingia kama Mchina, yeah, ni nani gani ambayo imenivutia zaidi? Nitakwambia ya gerezani ile ametisha pakubwa sana. Lakini ukitaka kuniambia kwamba naichukuliaje hivi vitu kwake, sio vigeni, sio vigeni kabisa. Na kama unavyojua ana uwekezaji mkubwa. Kama mtu anaweza kuwekeza kwenye audio, anaweza kuwekeza kwenye video, akawekeza kwenye promotion, kwenye tamasha pia tutegemee kitu kama hiki, na huenda ikawa zaidi na zaidi tena. Alafu ukizingatia ni vitu ambavyo hauvitarajii. Yaani unajua kwa mtu ambaye hajapata nafasi ya kuhudhuria, kutazama kile kitu na ukatazama kwenye YouTube ama kwenye TV moja kwa moja, unavutiwa transition, yani video, directors, the way ambavyo wana hakikisha wanakupatia kile kitu unakitazama vizuri, energy ya watu ambao wanahusika kwenye seti, msanii husika kile ambacho anadeliver, sound ambavyo ime nani, energy ya mashabiki, unavutiwa pakubwa kabisa na unasema kabisa kuna namna fulani hivi ambako muziki wetu unaelekea inapokuja swala la utumbuizaji.
So kwako unaipa nafasi kubwa ile show yake ya Songea alivyoingia kama mfungwa.
Ile ambayo ameingia kama mfungwa, eh? Magical, ojipo. Yani ile man, yani unajua kwanza mara kwanza nilikuwa natazama hivyo, bora wewe ambao umepata nafasi ya kutazama live, eh? Ukitazama kwenye video unaona kabisa it's like unaona hizi set ambazo wasanii wanazifanya. Tukasema hizi set azitumie kwenye music video, yani akachukua video inaenda international kwa sababu ni creativity za kutosha yani, alafu kama unavyojua utazama mapokezi, yani the way ambavyo mashabiki wanakuwa surprised, nguvu ambayo inawekwa, yani pesa, uwekezaji kwenye set husika, angalia mavazi ya msanii, afu namna ambavyo wanatokea, ni vitu vikubwa sana. Hivi ndivyo vitu ambavyo tunavihitaji kwa sasa na kwa baadaye maybe.
Sawa, Simba unampa ngapi?
Oh, 10. 10.
Sawa, katika uzani hapo, Chui Simba, kura yako inaegemea wapi?
Kwa nini Rayvanny na Diamond pekee? Kwa sababu nimeona hata pia Jinako amejitahidi.
Of course ni tutakuja wote kuongea nao. Tuanze kwanza na hawa ambao wao tunaona wamefanya kwa ukubwa sana.
Okay, hao ndio wamefanya kwa ukubwa zaidi. Kuna lile tamasha ambalo Rayvanny aliingia kama katengeza kama kijiji, mdada na anakuwa kama anapepeta mchele hivi na nini. Hiyo alifanyia wapi? Ilikuwa ni
Hiyo ilifanyika Ruangwa, lakini pia Songea pia ilitokea hivyo.
okay. Hiyo naipa nafasi kubwa, lakini pia kwa Diamond Platnumz kama nilivyokuambia, hiyo ambayo akatokea gerezani. So na pick. So kwa mzani wangu unakaa katikati. Hawa jamaa kila mmoja ametisha kwa wakati wake, amini kwenye seti yake.
Lakini kila mmoja pia kwenye hizo seti tatu katika matamasha matatu tofauti. Kwa hiyo hayo mimi ndio nimeyakubali zaidi. So nakaa katikati, lakini wote wametisha zaidi.
Ukiwaacha Diamond na Rayvanny, kwa wengine ambao pengine umekuvutia sana kwako kwenye jukwaa pale, ni nani zaidi?
Whozu ametisha, nimeona interest yake, energy yake, creativity ambazo amekuwa akizifanya. Na wajua Whozu ni msanii ambaye ana hits nyingi sana ambazo utegemee, yani sawa ni msanii mkubwa, lakini kama waga hazizingatiwi hits ambazo amekuwa akizitoa. Kila mwaka huyu jamaa anajitahidi hits takriban 2 mpaka 3, imekuwa hivyo. Na hata kuhusu kwenye Wasafi Festival pia ni sehemu ambayo ameweza kustahili pakubwa sana. So Whozu ametisha kwenye seti zote ambazo ameweza kupata nafasi, na sio mara ya kwanza kuona akifanya vitu kama hivi. Lakini pia Warawara, mimi ni fan mkubwa sana wa rap, ni fan mkubwa sana wa G Nako, hasa upande wa stage, kwa sababu ukizungumzia rappers ambao wana uwezo mkubwa sana on stage, Warawara yuko vizuri sana, ana energy kubwa sana. So nimeona Tay Latest ambao set yake amegeuza stage kuwa kama bar. Alafu the way ambavyo jamaa yuko serious na kile ambacho anakifanya, the way ambavyo ame deliver kile kitu ambacho kwa amejipanga kuwapatia watu, magical. Na napenda nachokiona always. G Warawara ametisha. So Whozu, G Nako pia wametisha.
Sawa, hebu nihamie kidogo kwa ndugu yangu hapa. Naona mzee yuko busy kweli kweli, Bwana Chris. Bwana, mtoto wapi unamwangalia huyu?
Za watoto tu. Nafanya kazi hapa, siangalia watoto.
Naona umetoa faster baada ya kusogea. Mzee wa tutus.
Niaje, mzuka?
Kama kawa.
God bless man.
Leo tupige story wenyewe, tuhojiane hapa, au sio bwana? Ongea na Jacob tukadiskasi baadhi ya show za wasanii kwenye Festival Wasafi. Tunaona jinsi ambavyo wasanii wanaandaa show zao katika ukubwa, wanavyoingia pale, Diamond, Rayvanny, Whozu, Nenga, G Nako na wasanii wote. So far kwa upande wako, kwa hiki ambacho wasanii wanafanya kuandaa show zao kwa ukubwa, inakupa picha gani?
Well, kwanza shout out kwa Wasafi kwa kuja na tamasha. Of course sio mara ya kwanza walifanya, limekuwepo. Kwa hiyo ni mara nyingine tena walifanya kwa kutoa platform. Unafahamu kwamba wasanii wanaimba mziki, sio? Na hitimisho la mziki ni mashabiki kusikia, sio tu kwa kustream au kufanyaje, sometimes kusikia live wasanii wanaowapenda wakiimba mbele zao na vitu kama hivyo. So shout out kwa Wasafi kwa kutoa hiyo platform au vipi? Lakini pia kwa wasanii nafurahi kuona namna ambavyo kumekuwa kuna lineup ndefu sana ya wasanii. Though ninge wish pia kuona wasanii wa kike wengi wengi, ingawa ndio hivyo, nimeona Zuchu peke yake. Yeah, ningetamani pia kuona hiyo. So case unafahamu tena industry yetu na wasanii wa kike wachache, lakini walau wangeongeza hata wawili watatu, ingekuwa kidogo imeleta balance fulani. Lakini so far so good kwa wanachokifanya kiukweli, mimi napenda na nimeona userious mkubwa sana ambao wasanii wanauwekeza. Unajua miaka ya zamani tulikuwa tunazungumza kwamba asilimia kubwa ya wasanii wamekuwa wanakuja kufanya show kama kutimiza wajibu tu, wameshalipwa basi nikamalizane nao, nimalizane naye aliyenilipa basi biashara iishe. Hawatendei haki mashabiki. Malalamiko yamekuwepo kwa muda mrefu na sometimes zimekuwepo mpaka discussion za watu kuamua kufanya mziki wa live na nini, unanielewa eh? Kwanza hiyo transformation ya wasanii kuanza kupiga live kwenye majukwaa na sio playback kama ambavyo imekuwa ikizoeleka miaka ya nyuma. So utapata picha kwamba mabadiliko haya yamekuwa yanaenda kadri siku hadi siku, na ndio maana sasa imefika point watu wameona isiwe tu kupiga live, tunahitaji creativity pia kwenye majukwaa. Kutengenezwa kwa stage sio mwisho wa ubunifu wa msanii. Unaelewa kwamba okay, nimeshawekewa stage ni perform nimalize biashara ya maisha. No, kuna vitu vingine vikubwa sana ambavyo unaweza ukavifanya kuwavutia mashabiki zako. So nafikiri kwa ninachokiona kiukweli mimi kinanivutia namna ambavyo wasanii wamejitoa sana, wote ambao wako kwenye festival hii. Kila mtu anaonyesha kwamba amekuja sio tu kulipa deni kwa sababu amelipwa aje afanye show, lakini pia amekuja kuwaburudisha mashabiki, na kiukweli so far so good.
Sawa, tuanze na show ya Simba. Tunaona kile ambacho kimefanyika Mtwara, Ruangwa pale ameingia na majeneza, imekuwa show kubwa sana. Songea tunaona akaingia kama mfungwa, alafu Sumbawanga ameingia kama wale wa China wale, wa Kung Fu wale. Kwenye maandalizi yake mikoa yote hiyo, of course umeona show yake unaizungumziaje so far?
Well, Diamond bwana, I don't know, nadhani kuna binadamu wachache sana kama yeye duniani hapa. Kwa sababu gani? You can imagine unachokiona sasa hivi Wasafi Festival ni cha kwake, si ndio? Kwamba hili ni tamasha la media yake au vipi?
Unajua, kwa mtu mwingine angeweza kusema okay, sawa, mimi naweza nikaalika wasanii nikawalipa, mimi nisitumbuize hata kama mimi ni msanii, kabaki kuwa kama boss tu, alafu ndio hivyo maisha yaendelee. Lakini jamaa ameuvua uboss, amerudi kwenye usanii, sijui unanielewa vizuri, na kufanya vitu ambavyo vina wazidi hata wasanii wenyewe ambao wameitwa pia kwenye hiyo show. Yaani yeye kama mwalikwa. Unajua kuna tofauti ya mtu mwenye show na aliyealikwa kwenye show, eh. Unanielewa vizuri. Kwa hiyo mimi kiukweli najiulizaga sana kwa sababu nakumbuka hata kuna kipindi kimoja ilikuwa sijui ilikuwa ni safari ya Kigoma. Kipindi kile nakumbuka nishasikia story sana za Diamond kwamba ni mtu ambaye halali muda mwingine, muda wote anafanya kazi, ukimhitaji sehemu fulani yuko active, like ni mtu wa hivyo. Sasa unapata picha kwanza hata kama una timu umeiajiri inafanya kazi ya kuandaa mazingira ya show na nini, lakini still bado kuna muda utahitajika tu, kuna vitu vinahitajika, kauli yako, unanielewa, concentration anayoiweka kwenye maandalizi ya show yenyewe ifanyike, lakini pia muda ambao anaofikiria kujifanyia show yake yeye mwenyewe na bado ikaonekana ni show noma kabisa, unaweza ukapata picha kwamba ni miongoni mwa binadamu wachache sana ambao wamebarikiwa kuwa na uwezo huo. Wengi wasingeweza, mwingine angechoka, unaelewa eh? Akaamua tu kusema okay bwana, nitapanda basi kidogo, nitafanya salimia, nitatumbuiza hata nyimbo mbili tatu, lakini show ni waachie wasanii ambao nimewalipa. Diamond hahitaji kuprove chochote kwenye muziki, unanielewa? Kwa hiyo kutumbuiza kwenye show za Wasafi Festival sio kwamba zinamuongezea kitu chochote kile, kwa sababu ameshafanya vitu vyote kwenye muziki, unanielewa vizuri. So nafikiri anaendelea kuonyesha passion yake kwenye muziki, namna ambavyo hii talent, I mean, hii kazi ya kuvamia tu, ya kuingia kama sehemu ya kujisaidia matatizo yake, kupata fedha, aliingia kwa sababu ni kitu ambacho anakipenda na anaonyesha hiyo kwa kweli. So nikiangalia mfululizo wa show zake kuanzia Mtwara, Ruangwa, Songea na Sumbawanga pia amefanya vitu vikubwa sana kiukweli. Creativity ndio ile ambayo nimeizungumza mwanzoni, wote tumeona, sio yeye, tuna wasanii wengine pia, lakini kwa upande wake amejitahidi. So mimi kiukweli, unajua kuna muda unajiuliza afanye nini, kwa sababu vitu vyote ameshatuonyesha. Hii sio tu, I mean, sio show ya kwanza, zilikuwepo festival nyingine akafanyaga mabalaa kabisa, alikuwa na mambo ya kupanda na vitanda kwenye majukwaa, amekuwa ni mtu wa hivyo. Kwa hiyo sio vitu vigeni sana kumuona anavifanya, na sometimes hata asivyovifanya hatupaswi kumuuliza kwa sababu ameshafanya, ushanielewa vizuri. So kwangu mimi I just love kuona mwendelezo wa yale ambayo amekuwa akiyafanya siku zote, na sidhani kama ana chochote kile cha kuendelea kuprove kwenye industry zaidi tu ya kuendelea kuwaburudisha mashabiki zake. So still so far so good.
Sawa, Jacob yeye amesema ile show ya gerezani pale kama mfungwa imemvutia sana, ule uingiaji wake. So hapa kuna hiyo ya kuingia na majeneza, kuna hiyo kama mfungwa, afu kuna hii ya Kichina, hizi tatu ambazo mimi pia zimenivutia. Kwako ipi imekukosha sana kati ya hizi tatu?
Well, ya Majeneza mimi sikuipenda honestly. Ni show kali, lakini sio show ambayo unaweza kusema imekushtua, kwa sababu sio mtu wa kwanza kupanda na majeneza. Washafanya wasanii wengi sana hapa Tanzania na nini. Kwa hiyo ilikuwa tu ni imefanyika, lakini haikuwa hivyo sana. Lakini ile aliyoingia kama mfungwa ni Songea, sio? Yo, ile ilikuwa noma, ile ilikuwa beyond normal wanasema. Kwanza nimependa tu creativity, namna ambavyo unajua zile picha sio zinapigwa wafungwa, mtu anapopelekwa gerezani, kuna zile picha ambazo zinapigwa, wanaziita nini shots wanaziita? No, ampiga hata Trump juzi bwana, wakati wa nini? Mug shots, yes, that's how mug shots wanaziita hivyo. Jamaa ametengeneza mazingira ya vile, unanielewa vizuri, lakini namna ambavyo like man, the thing inaonekana kabisa iko real, kaua sana. So idea kali pia, lakini nimependa ile idea kwamba anatumbuiza lakini amefungwa kwenye ile, ndo kama gereza lenyewe liko juu linaning'inia hivi na nini, amelipo katikati. Ile ilikuwa noma sana. So kwangu mimi nadhani pia nitakubaliana na wengine wote ambao wanakubali kile ambacho amekifanya Songea. Ile ilikuwa ni noma. Amefanya poa sana.
Alafu ile pia hata wale mavideographer ambao walikuwa wanamshoot wamevaa pia nguo za kiaskari. Yaani wote wa timu yake wanamshoot kila mtu yani, unaona eh?
Yeah.
So kweli ilikuwa ni hatari. Ya Sumbawanga hapa kama Kung Fu Master.
Well, ilikuwa ni noma, ni kali kama nilivyosema, Diamond hahitaji kuprove chochote. Kwa hiyo ni mwendelezo tu wa vile vizuri ambavyo amekuwa akivifanya siku zote, lakini kunajua kuna vile vitu tunavifanya mtu anasema wow, hii kweli mwanangu uliwaza nini hapa, unanielewa? Kwa hiyo bado still nitabaki kwenye show ya Songea. Zote ni show kali, lakini ukiniambia zipi ipi inakaa namba moja ya Songea so far.
Yeah. Kwenye 10 unampa ngapi ya ngapi?
Well, I think nitampa 8 kwa sababu hakuna mtu ambaye amekamilika. Naamini kuna mapungufu mengine ambayo hatuja observe sisi ambao hatukuwepo, tumeangalia tu mitandaoni na nini. So you can't say ilikuwa 10 over 10 kwa sababu kuna mapungufu pia yapo, au sio? Unaweza ukafanya hivyo kwa level kubwa sana ya maandalizi ya kwa maana kwamba ubunifu umepanda na kama mfungwa na nini, lakini kuna vipi sound ya muziki, wewe mwenyewe energy yako kwenye kutumbuiza. Of course kwenye energy Diamond is always there 10 over 10. Kwa kuna najua kuna mapungufu ambayo siwezi nikaelezea, najua yalitokea hapo katikati, so I cannot say 10 over 10, so nitaweka 8. Yeah.
Sawa, tuje kwa mzee wa Global Way, Vanny Boy. Tunaona Mtwara pale ameingia na jukwaa lake, yaani yeye kaandaa jukwaa lake mwenyewe. Unaona? Ruangwa pale ameingia kama mtu fulani hivi ipo kijijini na mpenzi wake yule, lakini pia Songea akaandaa hicho kama kinyumba chake hivi, ipo kama maisha magumu sana, unaona. Alafu akaingia pia na amekuwa na aliingia na njia mbili. Moja ameingia na kama iko kijijini, ya pili ameingia kama amevaa nguo nyekundu hivi nini, akanaimba na Zuchu, ameingia na interest mbili. So far ambacho amekifanya mzee wa Global Way, tunaanzia Mtwara mpaka Songea, kwako na kwa ujumla unakizungumziaje?
Rayvanny kwenye shows kuanzia mwaka jana, kuna ile show moja aliingia na container, sijui ilikuwa ni Tabora, ni Fiesta ile. Alianza kuonesha balaa toka kipindi kile. Unajua toka nimemjua Rayvanny nadhani mwaka jana kuja mwaka huu, kwa maana ya kukamia sana kufanya maajabu kwenye stage, kuwa na ubunifu mkubwa. So ukija kwenye hiki ambacho amekifanya mwaka huu kwenye show za Wasafi Festival ni noma sana kiukweli. Mimi ameni surprise. Najua anatumia hela nyingi sana kwenye kuandaa show zake kuliko pengine hata anacholipwa. I believe that kwamba hela hairudi. Lakini watu wanaweza wasielewe hiki anachokifanya sasa hivi. Hii ni branding, anajitengenezea ukubwa ambao nadhani matokeo yake ataanza kuyaona baadaye baada ya hiki. Ninachofurahi ni kuona kwamba hajataka kuichukulia poa hii festival, kwa sababu unajua Wasafi yeye ni nyumbani, ametokea pale, hata kama sasa hivi katoka, lakini bado unaona yuko vizuri na hii familia. So angeweza kusema okay, akatumbuize tu na nini, na kuna mtu angemuuliza show tu ya kawaida, alafu ingekuwa tu hivyo na nobody angeuliza. Lakini hajataka kuchukua kirahisi rahisi tu, ameweka userious kuliko hata shows ambazo sometimes anafanya ni za kwake. Unanielewa vizuri. Nimeona kuanzia Mtwara, Ruangwa, nilikuwa naangalia mpaka behind the scene ile ya Ruangwa ambako alijenga ile nyumba ya nyasi. Yo, that was crazy. Yaani mpaka kuna muda nilikuwa nasikiliza na wapa idea wale jamaa ambao wanajenga, wao wenyewe hawaelewi itawezekanaje. Lakini mwisho wa siku alivyowapa kuna kitu fulani nimekiona sio na nini, mambo yakawa. Lakini kama najiuliza, unajua kwenye mazingira, unajua tunaamini kwamba Dar es Salaam ndo kila kitu hapa, sio? Hapa ukitaka chochote utakipata. Ukienda huko sio kila mikoa kwa baadhi ya vitu unavyovitaka vitapatikana. Lakini jamaa ameweza kupull hivyo vitu vyote na vimewezekana. Kuna baadhi ya vitu ambavyo unajiuliza hili iliwezekanaje? Nyumba ikajengwa ya majani ikapanda kwenye stage, na ukiangalia ni nyumba kweli ya manyasi mtu anaishi, unaona. So kiukweli mimi ameni surprise sana, na naona kwangu mimi Rayvanny amefanya mauaji makubwa sana kwenye hii festival.
Unampa ngapi kwenye 10?
Well, 9, na kwangu mimi ndo msanii anayeongoza kwa maana ya creativity. Though kuna challenges kidogo kwenye kuna sehemu, kuna show moja nimeona alikuwa anapiga anaimba live na nini kidogo, I think ni vitu vidogo vya kurekebisha, lakini naweza nikampa 9.
Baada ya Sumbawanga ni Mbeya, so Mbeya ni kwao, naamini pia atafanya makubwa zaidi huko.
Yeah, so home sweet home, au sio? I can't wait kiukweli, kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho, sijui kama alifanya show tena hapa karibuni. Nakumbuka show ya mwisho ndo ile ambayo ilizingua uwanjani kule, kitu kama hicho, alienda na Diamond. I think katikati hapo pia kuna show alifanya, lakini show ambayo ilikuwa kubwa ile noma kabisa noma, ilikuwa ndo ile mpaka ikafanya uwanja wa Sokoine ukafungwa, kutokana na watu walijaa sana, uwanja ukaharibika. So I can't wait kuona atakachokifanya sasa hivi nyumbani, kwa sababu ndo kule anakwenda alikozaliwa, naelewa vizuri. So watu pia wanaompenda, nafikiri wale ambao wamekuwa wanamsupport since day one, hata kama nao wengine mikoa mingine, lakini kuna wale wa nyumbani ambao wakati wote hata akizidiwa watambeba, ndo anaenda sasa hivi kufanya mbele yao. So I expect something big kutoka kwake.
Sawa, tukimwacha Rayvanny na Simba tunaona mtu kama Walls vile vile amefanya kitu kizuri sana. Nenga Sumbawanga ameingia na waganga kibao, yani jukwani pale nini. So far kwa wasanii wengine ambao pia tunaona nao wanaingia kwa ukubwa, unachukuaje?
Well, ni kitu kizuri kama nilivyosema mwanzo kwamba nafurahi kuona wasanii wanaitumia platform vizuri sana. Whozu pia niliona kuna ile moja imeingia kama zombie na nini na kula kula mautumbo. That was scary kwa watu wanaotazama pale kwenye stage, lakini ni creativity fulani noma sana, au sio? Jinako pia wamefanya, kila mtu ameplay part yake vizuri sana. Kwa hiyo mimi nafurahi kuona hivyo na ni kitu kizuri sana ambacho tunarudi pale pale kwamba wanaona sasa hivi hakuna haja ya kuwapatia tu muziki kuwaimbia mashabiki, kwa sababu mashabiki wanataka tu furaha. Hawawezi kukuuliza mbona hujajiongeza bro, umetuimbia tu ukaondoka. Hawawezi kuuliza hicho kitu as long as ameenjoy. Lakini wasanii wanaona wao wenyewe kwamba wana deni la kufanya kuwaburudisha mashabiki zao, so ndio maana wanakwenda extra. Tumekuwa tunashuhudia pia show za wasanii wengine nje ya Tanzania, watu wanafanya hizo stunts kubwa sana na nini. So kuona vitu kama hivi vinatokea hapa nyumbani, it's a good thing kiukweli. Yeah.
Cha mwisho kwenye uzani, Simba Chui, uzani wako unajaa wapi?
Ah, RAY VANNY honestly. RAY VANNY bwana yo amefanya vitu beyond expectations, beyond normal, au sio? Vitu ambavyo sio vya kawaida kawaida. Kwa hiyo unajua idea zake ukiziangalia ni ngumu sana. Yaani unaweza ukajiuliza mtu leo nikwambie bwana nataka nijenge nyumba kwenye stage. Ungebishana naye ungeambia hicho kitu hakiwezekani. Unajengaje? Kuna moja nikaona sijui ni Songea nafikiri alipanda na stage mbili tofauti. Like unawezaje kufikiria vitu kama hivyo? Kwa hiyo kwangu mimi nitampa RAY VANNY. Yeah.
Sawa, nihamie kwa ndugu yangu Kubebeka. Huyu bwana yeye huyu ni mtu wa michezo, tunamsikia hapa akichambua pia masuala ya michezo, lakini pia anaandika kwenye page masuala ya michezo na vitu kama hivyo. Ila ukiacha michezo, bwana huyu pia anafuatilia burudani, ni producer bwana. Wewe mzee producer.
Naam, producer mimi. Nabia.
Producer wa nini?
Producer wa muziki. Kwani kuna producer wa nini nani? Producer wa muziki, naam.
Kubebeka Records.
Naam.
Kwa hiyo tukiacha jamaa kuwa anafanya michezo, kuchambua na kuandika, lakini pia ni producer. Sawa, wewe ni producer wa muziki, ina maana unaijua burudani kwa ujumla. So far kwa kile ambacho wasanii wetu tunaona wanafanya kwenye festival ya Wasafi, jinsi ambavyo wanafanya maandalizi makubwa, tunaona kina Whozu, nani, Billnass, Diamond, RAY VANNY. Kwako unaichukuaje na pengine unazungumziaje hii kwa kile ambacho wasanii wanakifanya kwenye uwekezaji wao jukwani?
Okay, Chris na Jacob wameshasema kuhusu huu ndio ule wakati ambao wasanii wanakwenda kukutana na mashabiki zao. Sasa pande ambayo mimi ningependa kuizungumzia ni upande wa ubunifu. Unajua mziki umekuwa mkubwa sana, eh? Sio kihivyo, lakini mziki umekuwa mkubwa na watu wanapata nafasi ya kuwasikia wasanii wanaotaka kuwasikia. Sasa ili kuwavuta wale watu mashabiki, inabidi uwe na kitu cha tofauti. Nitatolea mfano, sitaki sio kama na compare, lakini nitatolea mfano na Wamarekani. Watu wanamfahamu Lil Baby. Lil Baby juzi kati alikuwa na tour, na ile tour yake ilibidi a cancel show 7. Sasa hii kuna sababu hapa, yani haiwezekani tu msanii kama Lil Baby aka cancel show 7. Sababu mojawapo ni kwamba Lil Baby ni rapper. Na rappers wengi yani kwenye stage performance zao zinakuwa hazina mambo mengi sana. Unakuta tu mtu wana play background, yeye anakuja pale ana rap zile lyrics zake over the naniliu zile, alafu watu sasa kile kitendo sometimes kinawaboa watu, unajua eh? Yani mtu kuja tu kukusikiliza wewe, na si bora tu mtu akae nyumbani asikilize kwenye ndio, au vipi? Sasa ndio maana tunaona creativity, yani tunaona ubunifu ambao watu kama hivyo wanaufanya. Drake amekuja na creativity yake ambayo yeye siku hizi show zake akiwa anashuka anapita kwenye ule upande wa mashabiki ule, unakuta yani kwenye sehemu kama za ngazi zile mashabiki kule wanapokaa kando anashukia kule. Kwa hiyo ile inawapa nafasi mashabiki kuinteract na msanii wao. Ushaona mtu anaweza anakuja kwenye show kwa sababu hiyo tu. Ushaona wakina Kanye West wana zile floating stages, unakuta stage ina float nini, watu wanakuwa excited zaidi kukuangalia. Au vipi? Sasa kwa hiyo huu ubunifu ndio unakuwa sehemu ya kujaribu kuwaleta washabiki. Kuna wasanii ambao hawahitaji sana kufanya ubunifu manini, wao wanakuwa wanatumia njia nyingine. Kuna hii demand and supply. Tuseme kama Rihanna hatujamsikia muda mrefu sana. Sasa Rihanna yeye anachokifanya ni anapotea ili anatengeneza demand, yani watu watamani kumsikia, au vipi? Kwa hiyo hata kama akiitisha show kesho watu watakwenda tu kwa sababu wanatamani kumsikia Rihanna. Lakini kwa mtu ambaye unaonekana kila siku kila siku kila siku, lazima uwe na kitu cha tofauti cha watu kwenda kukiona. Sasa ndo huo ubunifu ambao tunaona wasanii wanafanya kwenye shows.
Sawa, tumeona Simba, of course Chris amezungumza, Jacob pia amezungumza kupenda kile ambacho Mondi amekifanya, tukianzia Ruangwa pale alivyoingia na majeneza, Songea pale akaingia kama mfungwa, Sumbawanga akaingia kama Kung Fu Master.
Katika hizi show ambazo Simba amefanya, hipi pengine imekuvutia sana na unaizungumziaje hiyo?
Okay, mi ni nasikiliza sana nyimbo Diamond Platnumz. Sasa show ambayo imenivutia sana ni ile ambayo aliingia kama mfungwa ile. Ile yani ile ndo ilikuwa yes. Kwa sababu majeneza tumeyaona majeneza. Lakini pia siwezi nikaiacha kuizungumzia ile ya Uchina, ile kutumia Uchina. Unajua mimi nilipata nafasi ya kukisoma Kichina, ni kigumu sana, usijaribu kwenda kukisoma. Nilijaribu kupata hiyo nafasi. Sasa unajua Wachina wao wanapenda sana kuona mtu anaifahamu ile culture yao, yani ile tamaduni zao wanazifahamu. Kuna hizi videos ziko YouTube, unakuta mtu mweusi akikutana na Wachina afu akiongea Kichina wanakuwa excited sana.
Of course, I'm yeah.
Ushaona? Kwa hiyo unaweza kukuta Diamond Platnumz amefanya show kuwa excite mashabiki, lakini unakuta vitu kama vile vinafungua milango mingine. Unajua unaweza kukuta labda Diamond anapata madili na Wachina sijui nini. Ushaona? Sawa, umeona ni minded yani. Sasa hii pia tuwape shout out watu wanaofanya habari za ubunifu. Unajua wanaofanya kazi kwenye industry ya creativity wanaelewa sio kazi rahisi sana kuja na vitu kama vile watu wanabadilisha yani stages hapo kwa hapo tu. Nilimwona Hanscana kwenye some of ile back, nini behind the scenes, inawezekana pia naye akawa ni sehemu ya nanili. Kwa hiyo hiyo sehemu ya nini, hiyo set ya gerezani pamoja na Uchina, hiyo ndo zilini excite sana.
Sawa, katika 10 unampa ngapi Simba?
Okay, ningempa 8 kwa sababu kama alivyosema Chris kwamba uwezo ukampa mtu 10, kuna ile gap ya kuendelea kufanya. Diamond Platnumz amefanya alichokifanya, lakini unaona sawa bado kuna kitu kina miss, na hii inatokana na nini? Yaani hizi shows zinafanyika Tanzania, unajua ule mwamko wa watu kwenda kulipa 10,000 15,000 sawa upo, lakini sio kama hivyo. Kwa hiyo ungekuwa na ma stages makubwa yale, watu wangesema hiki ni kitu cha kawaida sana, si ndio? Lakini kwa stage hizi ambazo tunazifanya bado anakuwa anakifanya kitu kikubwa. Kwa hiyo nampa 8 kwa sababu tunatakiwa sasa tutoke hapa kwenye 9 na hiyo gap ya hizo point 2 hapo zinazosalia hapo, hiyo ndio ile international level sasa, big stages, kwamba watu wanasema yes, hii ni kitu ambacho watu wanakwenda kweli wanapata show ambayo ni worth of their money.
Sawa, Chris anasema Rayvanny ndio ameua, yani kafanya show hatari sana kwenye ubunifu jukwaani pale. Tunaona Mtwara alikuwa na jukwaa lake mwenyewe, lakini pia Ruangwa ameingia kama mtu ambaye yupo kijijini, unajua Songea vile vile. So hatujui Mbeya atakujaje. So far kwa Rayvanny unamzungumziaje na pengine hipi imekuvutia sana kwa bwana Rayvanny?
Okay, Rayvanny tumemwona akiwa Wasafi na sasa hivi ametoka yuko peke yake. Unamwona kabisa sawa yuko alone, lakini kuna kitu anakifanya, yani ule kutoka Wasafi akuja mtingisha kabisa. Na hii kutoka kufanya collabs, kuwa exposed kwenye mataifa makubwa, kufanya mashow makubwa, kumamu expose watu. Ukienda kule ukiona show za wenzetu unaona yes, oya watu wanawekeza ujue. Kwa hiyo nao ukirudi nyumbani sawa, inaweza isikuletee return hiyo, lakini ile investment, lakini lazima wewe mwenyewe uweke pesa, watu waone kweli huyu yuko serious. Kwa hiyo Rayvanny anajaribu kutengeneza hiyo, watu wamchukulie serious kweli kweli. Sawa, mimi nilikuwa Wasafi na sasa hivi niko alone, lakini bado naweza na naweza kufanya ndo anachokifanya Rayvanny. Kucompete na bosi wake unajua sio kazi rahisi. Watu sasa hivi wana compare hizo show mbili, yeye na bosi wake. Kwa hiyo amefanya kitu kizuri pia.
Kwenye 10 unampa ngapi?
Rayvanny ningempa 7.5, 7.5. Kama nilivyosema kwamba kuna gap ya kuongezeka hapo ku improve, ndio hizo 3 point ngapi zinazosalia hapo.
Kwa kumaliza tunaona ukiacha Rayvanny na Diamond, kuna mtu kama Whozu amefanya show nzuri sana. Nenga vile vile tunaona G Nako, umeona na wasanii wengine. Hawa unawazungumziaje?
Okay, asante kwa kunikumbusha kwa Whozu hapo na wakina Jinako nilitaka kusahau. Bana, Whozu show zake ziko underrated sana ujue. Jamaa yani ana nyimbo kali cha kwanza, alafu cha pili anapiga show kali pia. Yaani show zake sio za kawaida kawaida. Niliona pia show ya Jinako ile ya gusanisha kama amekaa kwenye bar fulani hivi. Na naifananisha na show ya kuna msanii wa Marekani anaitwa Giveon. Giveon ana show yake moja fulani hivi, alipanda kwenye stage afu kama ameshika glass hivi ana perform kama na glass hivi, watu wanafurahi sana. So unajua zile kama na interact fulani hivi na mashabiki. Kwa hiyo sometimes mashabiki wakiona vile wana relate yani, umeona? Kwa hiyo wanafanya kazi kubwa. Billnass pia, Billnass show Billnass ile ameingia kama waganga nini, yes, yani kuwaweka pale wabibi nini jioni ile sio kazi rahisi unajua.
Kaua sana Nenga.
Kaua sana Nenga, kaua sana. Yani ni vitu vizuri yani as far as tunatamani mziki wetu ufike huko, hizi ndo hatua ambazo tunatakiwa tuzipige. Ndio.
Sawa, nilisema leo tuongee kuhusu burudani na nimezungumza na ndugu zangu hapa ofisini. Nimeongea na Chris, ametoa maoni yake kubebeka, lakini pia Jacob vile vile amezungumza ya kwake. Tunaona festival ya Wasafi inaendelea. Mikoa minne imeshafanyika tayari, Mtwara, Ruangwa, Songea na Sumbawanga, inafuata Mbeya. Katika sehemu hizi nne tukajaribu kuangalia jinsi ambavyo wasanii wanaandaa show zao. Rayvanny ameua sana, Diamond vile vile, Whozu, Billnass, Jinako, kina Ben Pol na wasanii wote kabisa. Sasa nataka pia nikuachie wewe uniambie wewe pengine kwa hizi show nne, mikoa tofauti, ipi imekubamba sana? Nani kaua kati ya Rayvanny, Diamond na wengine wote ambao pengine umetazama? Tuambie maoni yako ni yapi, unawapa ngapi hawa wasanii wetu ambao tunaona makubwa sana wameyafanya jukwaani? Ndugu zangu wametoa mtazamo wao, lakini pia wewe nafasi unayo pia ya kutuambia mtazamo wako ni upi. Niite Esco na asante kwa kuwa na sisi.